Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali pamoja na mwanasheria mkuu, natambua kwamba mwaka jana tulibadilisha sheria ya kuzuia ukamataji kabla ya kukamilisha upelelezi, lakini jambo hili bado halitekelezeki, na ndio maana hata hivi karibuni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amelisemea na amelitolea maelekezo. Kwa mantiki hiyo, na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, je, serikali haioni umuhimu wa kurekebisha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai CPA ili kuweka ukomo wa upelelezi kama ambavyo wenzetu wa upande wa Zanzibar wamefanya na nchi jirani za Kenya, Uganda, Malawi na kadhalika? Swali la pili, je, serikali haioni umuhimu wa kuweka masharti nafuu ya dhamana kwa watu ambao hawana mali, kwa sababu hivi sasa masharti ya dhamana ni makubwa kuliko makosa, hivyo ni kana kwamba tunakomoa wananchi? Mheshimiwa Spika, asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, naomba kumjibu Mheshimiwa Neema Lugangira swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika majibu ya msingi wakati najibu swali la Mheshimiwa Eno Swale nilieleza hatua mbalimbali ambazo serikali imekuwa inaendelea kuzifanya kuboresha ili dhana nzima ya haki jinai. Na pia nimeeleza katika bunge lako Mheshimiwa Spika kwamba katika moja ya hatua kubwa ambayo imefanyika ni mashirikiano na taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali, asasi za kiraia na taasisi za dini na vyuo vinavyotoa elimu ya sheria juu ya andiko lililotolewa kutafuta maoni ya wataalamu hawa ili tuweze kufikia sehemu ya kujadili mambo yote ya msingi yanayoambatana na ishu za haki jinai.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge.
Mheshimiwa Spika, Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na sheria zetu ziko wazi kabisa juu ya masuala ya haki jinai. Na katika eneo hili la haki ya jinai, ndugu zangu waheshimiwa wabunge, tuna pande mbili. Kuna wanaotenda jinai na wanaotendewa jinai. Sasa kama mpango mzima utakuwa ni kuwatetea waliotenda jinai, uelewe upande wa pili kuna waliotendewa jinai. Hapa karibuni, Mheshimiwa Spika, tulikuwa tuna tatizo la Panya Road. Sasa inasemwa hapa kama vile polisi wasikamate mpaka upelelezi upatikane, na ndiyo maana tulipotunga hii sheria mwaka huu, nafikiri mwaka huu, tuliweka wazi kwamba kwa baadhi ya makosa ya kawaida ambayo hauoni sababu ya haraka ya kwenda kumkamata mtu kama upelelezi haujadhihirika au haujakamilika, tunaweza tukasema yawe hivyo. Lakini kwa kweli ni lazima tujue kwamba watu wanaotendewa makosa ndio wanaotakiwa kuonewa huruma zaidi na kusaidiwa kuliko wanaotenda makosa. Kwa hiyo mimi niombe rai Mheshimiwa Spika kwamba twende hivyo, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndio maana nchi yetu iko salama hata leo hii. Vinginevyo tukibadilisha jurisprudence hapa tunaweza tukaharibu kabisa haki jinai ikawa ni tatizo, lakini haki jinai ina pande mbili, Mheshimiwa Spika. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, kwa ajili tu ya kuliweka sawa, wale wanaokuwa huko watafikia hicho kitendo cha kuitwa wametenda jinai baada ya mahakama kuwa imetoa uamuzi. Kwa hiyo ni pande mbili, kwa maana ya watuhumiwa wa kutenda jinai na wale waliotendewa.